Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Ni fahari na faraja ndani ya studio za Al Amnu TV pamoja na Amigo TV kwa kumpokea mgeni rasmi siku ya leo kwa kufanya kipindi naye, kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi kitatufunza mengi sana na kuelewa ni vipi tutakuwa tunathaminisha vitu vyetu vya hapa nyumbani na kuvipa heshima. Karibu mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, mengi zaidi utakuja kuyapata ndani ya studio zetu hizi. Asante.
Al Amnu TV.
Naam, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena ndani ya studio zetu tunaye shujaa wetu ambaye ametuwakilisha vyema katika nchi ya Tanzania pale ambapo kulikuwa panapatikana mashindano ya Qur'ani tukufu, mashindano makubwa katika ukanda wetu huyu wa Afrika, naye si mwingine ni Bwana Nishimwe Idrissa. Leo tupo naye katika studio zetu hizi za Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Lengo ni nini? Lengo ni kutaka kujua mengi kuhusu yeye na kujua ni jinsi gani tutamsogeza mbele ndugu yetu ili aendelee kutuwakilisha vyema na wengine ambao wapo katika nchi yetu ya Burundi waendelee kutuwakilisha vyema kwa ujumla kunako mashindano yoyote yale na masala yoyote yale ambayo yatakuwa ni ya Kiislamu na mambo ya Kiislamu kwa ujumla. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia ndani ya studio zetu. Mgeni rasmi nadhani mmemwona. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya studio za Al Amnu TV pamoja na Amigo TV.
Asante, nishakaribia.
Ni faraja kwetu na furaha iliyokuwa kubwa kwa kuweza kuitika wito wetu. Tunashukuru sana kwa hilo na Mwenyezi Mungu akulipe kheri ndugu yetu, wewe ambaye umekuwa sasa ni jicho la Waislamu. Waislamu sasa hivi wote wanakuangalia, wanaangalia Idrissa ni nani, wanataka kutambua, wanataka kufahamu Idrissa ni nani. Tunasema tunashukuru sana kwa hilo, kwa kuja ndani ya studio zetu.
Nashukuru na mimi pia.
Leo wale ambao wanatutazama tunataka wafahamu, wajue Idrissa ni nani, Idrissa ametokea wapi, Idrissa kiufupi tu watu wapate kufahamu. Kiufupi kwanza Idrissa ni nani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ninaitwa Nishimwe Idrissa, mzaliwa wa hapa Buyenzi. Nimekulia Buyenzi mpaka miaka 16, kisha tukahamia katika mji wa Cibitoke, na ndipo nilipoanza kusomea Qur'an mpaka nikuhitimu Qur'an.
Kwa ule mtu ambaye anamuona Idrissa siku ya leo, amemuona Idrissa kwenye mashindano, anahitaji kutambua Idrissa ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
Nishimwe Idrissa ni mtoto wa pili katika familia, watoto wanne.
Watoto wanne, mashallah. Nyumbani watoto wote wamehifadhi Qur'ani kama wewe?
Ndiyo, na mdogo wangu pia naye ni hafidhul Qur'an, na yeye pia atashiriki katika mashindano ya Nusra TV inshallah.
Naam, vizuri, mashallah. Idrissa amekuwa mwakilishi wa Burundi ambaye amewakilisha taifa vyema na akachukua nafasi ya tano kwenye mashindano makubwa ya Qur'ani yaliyokuwa yanafanyika Tanzania pale chini ya taasisi ya Alhikma Foundation. Umejiandaa kwa miezi mingapi ili uweze kufikia kiwango kile ambacho kilitazamwa na watu wengi hadi watu wengine kufikia kusema Bwana Nishimwe Idrissa anaweza kuchukua nafasi ya kwanza?
Nimejiandaa muda mwingi wa kutosha, takriban miezi 6 niko najiandalia tu yale mashindano, na alhamdulillah Allah ameweza kunizawadia kuwa mshindi wa tano, na sio mshindi mimi peke, bali ni Warundi wote wameshinda.
Naam. Vizuri, mashallah. Watu wanapomwangalia Idrissa wanatamani kujua yale ndio yalikuwa mashindano ya kwanza ya Idrissa au Idrissa ameshashindana au ameshaiwakilisha taifa la Burundi kwa mashindano mengi zaidi.
Yale si mashindano ya kwanza. Mashindano ya kwanza yalikuwa katika nchi ya Kenya, Mombasa. Nimeweza kufanya mashindano nikapata nafasi ya 4, alhamdulillah. Pia mashindano ya pili yalikuwa Saudia. Sikuwa na ule uzoefu yani wa kufanya na Waarabu, tulikuwa yani ilikuwa ni dunia nzima, sikubahatika kupata. Na mashindano ya tatu yakawa ni nchini Kuwait, Sikuweza kufaulu katika wale watu watano, lakini nimeweza kutoka katika washiriki bora.
Naam.
Na mashindano ya tano kama sijasahau, kama sio ya nne, ilikuwa ni ya Tanzania Alhikma Foundation. Alhamdulillah, nimeweza kupata nafasi ya tano.
Kwa mashindano yote ambayo uliweza kupita na kuweza kushindana, nina imani kwa mashindano haya ya Alhikma Foundation ndio mashindano ambayo yanakuja kumfanya Idrissa afahamiki katika jamii kwa ujumla, jamii ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, watu wengi wafahamu kuwa sasa huyu ndio mwakilishi wetu, si ndio?
Ndiyo, ni kweli.
Baada ya mashindano haya ya Alhikma Foundation kuna mengi zaidi utakuwa umejifunza.
Ni mengi kabisa, mengi kabisa. Sasa
Kwa wale watazamaji ambao wanatuangalia hivi sasa, na imani watu wengi watakuwa wanatufuatilia. Bwana Nishimwe Idrissa anahitaji nini ili insha Allah Mwenyezi Mungu akimjalia siku moja aje kuwa nafasi ya kwanza? Hii nataka useme binafsi yako wewe na uwasemee watu wote ambao wanahifadhi Qur'ani na wanaiwakilisha taifa la Burundi kunako mashindano mengine ya Qur'ani.
Kivyangu kwanza nilikuwa nahitaji mashekhe wasitutupilii au washekhe wetu wa Qur'ani.
Naam.
Kwanza kama almaruf Dusturi, wallahi Allah mlipe kheri, aliweza kunipa nafasi nikamjongelea, nikawa karibu yake na kuweza kunifundisha.
Amin.
Na wa pili ni Sheikh Majaliwa, naye Allah mlipe kheri, kanyosha, ameweza kunipokea na kunisikiliza na kunionyesha haya yanafaa na haya hayafai. Ningependa wa vijana wengi ambao wanasoma nchi mbalimbali wasikimbilie kwa sheria tu, kwa sababu washekhe wa masheria hapa Burundi tunao ni wengi, bali wangeweza wakajibazia na masala ya Qur'an, wakasomea Kulliyatul Qur'aniyya, kisha wakimaliza, sisi wenye hatujabahatika kwenda huko tuweze kuwajongelea watujuze zaidi.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya tusifiki mbele? Kwa sababu pale airport nilikuuliza swali ukasema kuwa labda ungelihitaji na nyinyi mwe mnaletewa walimu kutoka Masri, kutoka wapi waje kuwafundisha. Hili bado unalitamani au?
Kiukweli bado nalitamani tena kwa hamu, nalitaka kwa hamu, kwa sababu sio faida yangu mimi tu, ni faida ya wasomaji wa Qur'ani hapa nchini Burundi, kwa sababu itakuwa bora zaidi wanatuletea kama watatu hivyo, yani kila inakuwa ni halqa katika watu wao wanafanya kama halqa na kuweza kutuhifadhisha na si qiraat kama nchi zingine.
Naam. Naam, vizuri mashallah. Mwaka jana kama sijasahau, kwenye mashindano ambayo yanaandaliwa na An-Nusra TV, walimpatia neno kiongozi wa Kiislamu Kadhi, na katika maneno yake ambayo aliyasema akawa ameomba vijana ambao walishika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya tano waweze kupewa nafasi misikitini ili waweze kuwa wanaswalisha. Ni ahadi hii au ombi hili liliweza kutekelezwa?
Sidhani kabisa, sidhani, sababu hakuna hata mmoja alitafuta kati ya wale washindi. Mimi kivyangu hakuna mwenye amenitafuta.
Kwa hiyo ulisubiri utafutwe au ushawahi kwenda kuomba sehemu, unaomba mimi niwe naswalisha hapo akakataa?
Sijawahi kuomba kwa kweli, sijawahi kuomba kwa sababu nakuwa nahofia huenda naweza nikaomba nikaaibishwa zaidi.
Sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunachukua muda mdogo wa mapumziko. Endelea kufuatilia Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Tunarudi kuendelea na kipindi chetu.
Al Amnu TV.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine baada ya mapumziko mafupi. Ni ndugu yetu Bwana Nishimwe Idrissa ambaye ameweza kutuwakilisha vyema katika mashindano makubwa ya Qur'ani yaliyokuwa yanafanyika Tanzania chini ya taasisi ya Alhikma Foundation. Na leo tuko naye hapa katika studio zetu, na imani naendelea kufaidika mengi kuhusu Bwana Nishimwe Idrissa. Naam, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante pia.
Bwana Nishimwe Idrissa, wale ambao wanatutazama muda huu labda pengine wanapenda kufahamu ili kuchukua muda wa kiasi gani kuweza kuhifadhi msahafu wote?
Ni kuweza kuhifadhi msahafu wote, nimeanza kusoma wakati nishakuwa mkubwa, nishajielewa.
Ndio. Naam.
Imenichukua kama kitu cha takriban mwaka mmoja na nusu na murajaa ukiwemo.
Naam. Ratiba yako ni ipi kwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Ratiba yangu ni
Ikiwa kwamba unasema nataka nihifadhi sura hii, inakuchukua muda wa kiasi gani?
kama mfano kama Suratul Baqara, huwa kwa siku nahifadhi karatasi 3.5 darsa hiyo asubuhi, jioni na hifadhi zingine 2.5, kisha naleta juzu darsa.
Naam. Naam. Mwalimu nadhani unamkumbuka mwalimu ambaye amekusaidia sana hadi hapa ambapo umeweza kufikia kuanzia chini pale ambapo unaanza kuhifadhi Qur'ani, unaweza kuwa unamkumbuka na unaweza kuwa bado unamuona kwenye mitaa ambayo unaishi.
Ndiyo, huwa tunashinda pamoja, na leo ilikuwa tuje naye lakini alipata dharura.
Anaitwa nani?
Bukuru Hassan.
Bukuru Hassan. Na kama Bwana Bukuru Hassan anatufuatilia, pongezi kwako na ongera kwako. Tunashukuru sana. Tumempata shujaa ambaye anaendelea kuiwakilisha taifa. Yote hii ni juhudi za wale wote ambao alipita mbele yenu na kuweza kumdarasisha na kumfundisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuweze kuwa nayo. Tunawashukuru sana na Allah azidi kuwahifadhi, mzidi kuwafundisha wengi ili tuweze kuwapata vijana kama Idrisa wengi na watakuwa wanaliwakilisha taifa vilivyo kabisa. Naam, Bwana Nishimwe Idrisa. Sasa umekuwa kama kioo cha jamii katika dini ya Kiislamu kwa sababu umepata ushindi kipindi ambacho mitandao ipo, kila mtu anakuona. Unaishi vipi na sifa ambazo unaendelea kupewa katika mitandao ya kijamii?
Kwa kweli napitia pitia, naona kwa kweli, lakini mimi kwa upande wangu sijaridhia, sababu nafasi ambayo ninaitarajia sikuweza kuipata, lakini insha Allah wazidi kunisapoti niweze kupata nafasi ya kwanza, insha Allah mambo yatakuwa vizuri, alhamdulillah.
Naam, vizuri, mashallah. Kuna mashindano yoyote yale ambayo Bwana Nishimwe Idrisa anaweza tena kuiwakilisha taifa la Burundi kwenye siku hizi za karibuni
Ndiyo, katika tushamaliza Ramadhan, kushatoka Ramadhan pataingia mwezi wa Shawwal, taweza kuwakilisha bendera la Burundi katika nchi ya Rwanda.
katika nchi ya Rwanda? Nako pia patafanyika mashindano ya Qur'an nadhani.
Ndiyo,
Na tayari umeanza kujiandaa.
ndiyo.
Muda wako uko vipi kujiandaa kwa siku? Unajiandaa vipi?
Kwa siku ninasoma juzu 5 kwa siku.
Na inakuchukua muda wa kiasi gani?
Naanza baada ya salatu alfajri, huwa nasoma juzu 2.5, kisha muda kuanzia alfajiri, kuanzia saa 1:30 kuenda mpaka saa 9 nakuwa nimepumzika, kisha saa 10 na hifadhi nyingine juzu 2.5 mpaka saa 10:30.
Na Bwana Nishimwe Idrisa, na imani katika mashindano ambayo utaenda nchini Rwanda kutuwakilisha. Mimi ningependa Waislamu wote kwa ujumla, wale ambao watakuwa na nafasi wataweza kukusapoti waweze kushirikiana na wewe katika nchi ya Rwanda. Vile vile nitaomba TV zetu za Kiislamu zinazopatikana katika nchi ya Burundi, nasi pia kama Al Amn TV pamoja na Amigo TV tutajitahidi kadri na uwezo wetu insha Allah, tukipata fursa tuweze kukushindikiza, maana Tanzania tumekuona umeenda peke yako na umerudia peke yako, jambo ambalo kimuono wetu si jambo zuri. Tuna imani insha Allah upate basi watu ambao watakusindikiza wawe karibu yako kutoka katika nchi yako, itakuwa ni vizuri insha Allah.
Insha Allah itakuwa bora zaidi insha Allah, insha Allah, sababu kazi ninayofanya si kazi ya kawaida, na Allah alipe kheri.
Naam, insha Allah. Amin, amin, amin. Kuna swali ambalo ningependa nikuulize tena kwa mara nyingine. Ni baada tu ya kuwasili airport, ulikuwa unaonekana kama vile umechoka kidogo, japokuwa mapokezi uliyaona na imani ulikuwa unatarajia mapokezi makubwa zaidi ya yale, si ndio?
Ni kweli,
Baada ya kuona tumekuja kwa uchache, ulijisikia vipi?
Kiukweli mimi kwangu pale haikuwa uchache, sababu nimeona mko wengi sana, sababu haikuwa jambo la kawaida, si kama siku zingine.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Wallahi nimefurahi sana, nimefurahi sana kabisa, furahi sana.
Ni mara yako ya kwanza unapokelewa vile?
Ndiyo, ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja watu wengi kama wale, hawakuwa wadogo kwa kweli.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli hawakuwa wadogo, lakini kwa hesabu kubwa ambayo Waislamu tupo hapa katika nchi ya Burundi, na imani ingelikuwa kubwa zaidi ya ile, lakini mashallah, una moyo wa kushukuru, una moyo wa kuonesha kuthamini kile ambacho ulikiona kwa udogo, lakini unakibebelea kwa ukubwa. Ni jambo lizuri, na Allah aendelee kukuhifadhi, aendelee kukupatia moyo kama huo, na imani utafanya makubwa katika nchi yetu hii ya Burundi, na wale ambao watakuja baadaye na imani na wao pia watafanya vizuri inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Umeoa?
Bado sijaoa, ningali mdogo bado.
Ni kweli. Nitaka tu kuchangamsha. Bwana Nishimwe Idrissa, baada ya kutoka Tanzania na kuweza kuwasili, tumemwona mama mzazi yuko pale. Tumemwona mama akiwa ni mwenye furaha, na imani ulipofika nyumbani kuna maneno mengi mama amekwambia.
Ndiyo, ameweza kuninasihi akaniambia nisiishie pale, bali niweze kuzidisha juhudi zaidi, kwa sababu ilikuwa si jambo la kawaida kwa kweli.
Ndiyo, ndiyo. Vipi na ndugu zako?
Walifurahi, walifurahi kabisa, walifurahi kabisa.
Na mtaani unaishi vipi na watu kwa hivi sasa katika hichi kipindi ambacho tayari umewakilisha taifa vizuri na umerejea, mtaani watu wanakuchukulia vipi?
Mtaani kama majamaa zangu ni watu wa kawaida, kwa sababu wanachukulia kama mtu wa kawaida, kwa sababu na wao wanahifadhi Qur'ani, ni wajamaa zangu, na sijajitenga na mtu, bali mpaka sasa hivi tuko pamoja alhamdulillah, tunaishi vizuri alhamdulillah.
Naam. Naam, vizuri, mashallah. Jambo likubwa sana. Unaendelea kupata usumbufu wowote baada ya mashindano?
Bana, sijapata usumbufu, bali kila mtu tukikumbana ananipa pongezi na ananiambia nizidishe inshallah.
Tumewahi kusikia malalamiko ya watu, zawadi ambayo washiriki huwa wanapewa, huwa kuna watu ambao wanakuja nyuma kwa kutaka kuwasumbua. Ulipata usumbufu wa aina hiyo?
Sijapata usumbufu kwa kweli, kwa sababu pia na ambaye amenisupport mpaka ninakwenda hajanisumbua, tunaishi naye vizuri mpaka kwa sasa alhamdulillah, na Allah amlipe kheri popote alipo.
Amin, amin. Jambo lizuri, mashallah. Bwana Nishimwe Idrissa, baada ya kuzipata pongezi nyingi kwenye mitandao ya kijamii kupitia ma TV yetu haya ya Kiislamu katika nchi ya Burundi, unaweza kuwa umezipata pongezi zingine kubwa ambazo ulikuwa usitarajii.
Naam, nimezipata kwa kweli. Kabla hata sijakwenda katika mashindano, nimepata simu ya Mufti na kuweza kunipa moyo na kunionyesha kama yale ni mashindano mengine kama haya tunayoyafanya katika nchi ya Burundi, na kuonyesha kama ninaweza kunisapoti, na alhamdulillah nimeweza, na wakati nimerudi amenipa pia pongezi. Namshukuru sana Mufti kwa kweli, Allah amjaze kheri, ampe pepo ya Firdausi kwa kweli.
Amin, amin. Amin, amin.
Ameniweka moyo kabisa mpaka na mimi nasoma najiamini kwa kweli.
Vizuri, mashallah. Nasi kama TV ya Al Amnu TV pamoja na Amigo TV tunashukuru sana kwa pongezi ambazo Mufti ameweza kukupatia. Ni jambo likubwa, ni jambo la kutia moyo, ni jambo la kuleta faraja, ni jambo la kumfanya kijana kama wewe uendelee kujituma na kufanya vizuri. Tunazitoa shukrani kubwa kwa Mufti wetu wa Burundi, tunasema asante. Allah azidi kukuhifadhi Mufti wetu na azidi kukupatia umri mrefu. Naam, Bwana Nishimwe Idrissa, ikiwa kana kwamba Al Amnu TV, Amigo TV na TV zingine za Kiislamu zitajitolea pamoja na Waislamu kwa ujumla kukusindikiza katika mashindano ambayo yatafanyika katika nchi ya Rwanda, utalipokeaje jambo hili?
Kwa kweli nitalipokea vizuri sana, nitajihisi nimefurahi kwa kweli, nitafurahi kwa sababu ikiwa na wengine wataweza kujitokeza siku zote kuwashindikiza washiriki na kuwaweka nguvu, kuwapa moyo, itakuwa jambo lizuri sana kwa kweli.
Naam. Na mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, tunakushukuru wewe ambaye uliendelea kutufuatilia hadi saa hizi. Tunafikia mwisho wa kipindi chetu hichi, na tulikuwa na Bwana Nishimwe Idrissa, yeye ambaye ameweza kutufahamisha kuwa ana mashindano mawili ambayo atawakilisha, shindano limoja ambalo litafanyika katika nchi ya Rwanda atawakilisha Burundi, na mashindano mengine ambayo yatafanyika katika nchi yetu hii ya Burundi ambayo yatakuwa chini ya uandalizi wa An-Nusra TV.
Ambayo yatafanyika tarehe 10 mwezi wa 5 insha Allah, na mashindano mengine yatafanyika katika nchi ya Rwanda. Nadhani mmeweza kuyasikia mashindano yote haya na mtaweza kumsapoti kijana Bwana Nishimwe Idrissa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunatoa shukrani Bwana Nishimwe kwa kuweza kufika katika studio zetu. Allah azidi kukuhifadhi na aweze kukutangulia katika mashindano yote hayo ambayo utaweza kuyashiriki insha Allah, kwa huruma wake uweze kuchukua nafasi ya kwanza.
Insha Allah.
Asante mpenzi mtazamaji, ndio mwisho wa kipindi chetu. Tunakushukuru sana, endelea kufaidika na dini yako kwa kufuatilia TV zetu hizi za Kiislamu. Asante.
Al Amnu TV.